Uturuki imesema kwamba haina mpango wa kuweka vikwazo kwa Urusi, lakini pia haina mpango wa kutimiza matakwa ya nchi za Magharibi. Na hii ni kwa mujibu wa rais wa nchi hiyo Recep Tayyip Erdogan. Erdogan ambaye amepata asilimia 49.24 ya kura katika duru ya kwanza ya uchaguzi wa rais uliofanyika mapema mwezi huu, wakati mshindani wake mkuu Kemal Kılıçdaroğlu akipata asilimia 45.07 kulingana na data kutoka Baraza Kuu la Uchaguzi. Amesema kwamba wakati huu baadhi ya nchi za Magharibi zimekuwa zikishinikiza mataifa mengine katika Umoja wa Ulaya pamoja na NATO katika kuweka vikwazo dhidi ya Urusi. Lakini yeye binafsi Recep Tayyip Erdogan amesema hawezi kuruhusu hilo kwamba nchi ya Uturuki iweke vikwazo kwa Urusi. Kılıçdaroğlu yeye binafsi alishutumu Urusi kwa madai ya kuingilia uchaguzi wa Uturuki. Anasema upinzani unasema utajenga upya uhusiano wa Uturuki na nchi nyingine. Kwa upande mmoja unashambulia shirikisho la Urusi, kwa upande mwingine unasema kwamba utajenga uhusiano upya, Erdogan alisema siku ya Ijumaa. Rais wa Uturuki alifahamisha kuwa Ankara hivi sasa inadumisha uhusiano na nchi zote za Magharibi ikiwa ni pamoja na Marekani pamoja na Urusi na China. Kuhusu vikwazo dhidi ya mshirika mkubwa wa kibiashara wa Uturuki, Urusi, upinzani walisema watafanya kila kitu kinachotakiwa na nchi za Magharibi. Bye bye Kemal, Uturuki haitafanya kama unavyodhani. Uturuki itafanya kama tunavyotaka, sio kile ambacho nchi za Magharibi zinadai, alisema Bwana Erdogan. Hili halitawahi kufanya kutokea katika siasa zetu, Erdogan aliongeza. Uturuki ambayo ilifanya uchaguzi wa wabunge na rais mnamo Mei 14 baada ya kuhesabu asilimia 100 ya kura. Baraza Kuu la Uchaguzi la Uturuki lilitangaza Jumatatu kwamba duru ya pili ya kura ya urais itafanyika Mei 28, kwani hakuna mgombea yeyote aliyefikia asilimia 50 ya kura hizo. Wakati wa kampeni za mwaka 2020, Rais wa Marekani Joe Biden aliahidi kuunga mkono upinzani wa Uturuki ikiwa atashinda uchaguzi wa rais wa Marekani na kumuita Erdogan mbabe. Katika kujibu hilo, msemaji wa rais wa Uturuki Ibrahim Kalin alimshutumu Biden kwa kile alichokisema ni ujinga, kiburi na unafiki. Hata hivyo, inaeleza kwamba kuna uhusiano wa karibu kati ya Rais Recep Tayyip Erdogan na rais wa Urusi Vladimir Putin. Uhusiano wa wakati mwingine huwashangaza waangalizi wa nje katika mambo mengi. Uhusiano wa Uturuki na Urusi wakati mwingine unatajwa kwamba ni wa washindani wakali. Moscow na Ankara zimerudisha kambi pinzani huko Libya, Syria na Nagorno-Karabakh, na Uturuki ni mwanachama wa NATO, muungano ambao Urusi inauona kama adui na tishio. Hata hivyo, hii haijazuia ushirikiano kati ya madola hayo mawili ambayo yana uhusiano mkubwa wa kiuchumi na kiutamaduni na yamefanya jitihada za pamoja za kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia, mara nyingi kwa kuchanganya kwa washirika wa magharibi wa Uturuki. Wiki hii kuhusu vita na amani, Olga Olika na Hipop wanazungumza kuhusiana na suala hili. Hawa ni watafiti kutoka ISPI kuhusu mahusiano ya Urusi na Uturuki. Hata hivyo, wanasema kwamba uhusiano huu mgumu ambao zamani ulionekana katika nchi hizo mbili na uhusiano wa sasa wa kiuchumi na kiutamaduni unazidi kukua kila kukicha, pamoja na vyanzo vingi vya mvutano unaozikabili Ankara pamoja na Moscow. Aidha, kitendo cha Uturuki cha mauzauza katika kusawazisha uhusiano wa Umoja wa Ulaya na Kremlin na jinsi uhusiano wa Urusi na Uturuki na nguvu laini zinazoundwa kisiasa na kijiografia katika Asia ya Kati, eneo la Caucasus na Afrika, kilichorekodiwa hasa kabla ya uvamizi mkubwa wa Ukraine na Urusi mwishoni mwa Februari. Kipindi hiki pia kinajumuisha nyongeza fupi ya kuakisi matukio hayo. Kwa zaidi kuhusu sera za kigeni za Uturuki, uchanganuzi unaeleza kwamba wakati huu Uturuki imesimama kama mpatanishi katika mzozo kati ya Urusi na Ukraine. Hata hivyo, mara kadhaa Uturuki ilisimama kutatua mzozo huo, hasa kwenye upande wa usafirishaji wa nafaka kati ya mataifa hayo mawili. Ikumbukwe, moja kati ya mambo ambayo Nchi ya Urusi ilikuwa ikikataa ni kuruhusu Ukraine kusafirisha nafaka zake kupitia Bahari Nyeusi, lakini yenyewe iliwekewa vikwazo na nchi hizo za Magharibi. Lakini wakati huu Uturuki imeeleza kwamba kama Ukraine itaruhusiwa kusafirisha bidhaa zake kuelekezwa katika mataifa yanayohitaji chakula, basi na Urusi yenyewe inapaswa kuruhusiwa kupeleka chakula katika mataifa hayo. Hata hivyo, wakati huu nchi hiyo ya Uturuki imejitahidi kwa kiasi kikubwa kujiweka pembeni kupinga kile kinachofanywa na Urusi au kuunga mkono upande wa Ukraine katika uwanja wa vita. Uturuki haikupeleka silaha ya aina yoyote kuungana na wenzake kutoka katika nchi za NATO na jumla nchi zote za Magharibi. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio ambayo tunayo kwa wakati huu, lakini ni kile anachokizungumza Rais wa Uturuki Bwana Recep Tayyip Erdogan anaposema kwamba nchi za Magharibi haziwezi kuihamasisha ama kuihimiza Uturuki kufanya kile inachokitaka, kwa maana Uturuki kufuata matakwa ya nchi hizo za Magharibi pamoja na Marekani, ambapo anasema nchi hiyo itafanya kile inachokiona ni sahihi kwa wakati huu, na pia imekataa kuweka vikwazo vipya vilivyotajwa na G7 huko Hiroshima nchini Japan. Naitwa Damu Hussein.